بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد. يقول الله سبحانه وتعالى: والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان. صدق الله العلي العظيم. Katika aya hizi twaingia katika neema ya saba. Baada ya kuizungumzia neema ya sita katika darsa iliyopita ambayo ilikizunguka katika masala ya mbingu, wasamaa rafa'aha wa wada'a almizan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya neema ya mbingu atuweta kwenye neema ya ardhi. Tuambia wal ardha wada'aha lil anam, na ardhi amewaekea ziumbe. Anam au neno anam kuna tafsiri takriban tatu kwa mufassirin. Kuna baadhi ya mufassirin wameifasiri anam, yani kalimatul anam bimaana nas, ambao kitakuwa ni kilma cha husiana na wanadamu. Wengine wamefasiri kwa tafsiri pana zaidi, wamenena al-anam ni al-insu wal-jin, si wanadamu peke yake, ni wanadamu na majini. Kwa hivyo tuiona tafsiri ya pili imepanuka zaidi kuliko ya kwanza. Tafsiri ya kwanza ni mukhtasun bil ins, imehusiana na wanadamu. Tafsiri ya pili imewaingiza wanadamu na majini. Watatu katika mufassirin, ai grupu ya tatu, imefunua zaidi kuliko ya pili. Wanena anam ni kullu mawjudin dhi ruhin, kila kiumbe chenye ruhu chaingia katika neno anam. Kwa hivyo mwanadamu, jini, hayawani, wote waingia katika lafdhi hii ya tafsiri ya tatu. Wengine pia zaidi ya hizi grupu tatu ambao ni tafsiri baidi kidogo, wameitanganya wasema ni al-khalq, ziumbe wote wenye ruhu na wasokuwa na ruhu. Katika hizi tafsiri nne au tatu, ya nne bila shaka iko pana sana na imetoka kwenye siyaq. Tatu zile zilizopita, wanadamu au wanadamu na majini au kila kiumbe chenye ruhu pamoja na hayawani. Ni ipi tafsiri ansab?
Taban tukizisoma qarain, dalili zimezozunguka hii aya, tukija tukiisoma na Suratul Rahman kakul, Suratul Rahman yote yazungumza na nani? Kama tutarakiz, tumenena fabi ayi alai rabbikuma, utakuta kila khitabu katika sura hii Mwenyezi Mungu awahutubu wanadamu na nani na majini. Imekuja kwa muthanna, kwa ziumbe wawili ambao tumenena kilma au aya hii fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban imekaririka katika sura hii zaidi ya mara 30, na yote kwa tajwa neema, kisha wakitakwa wanadamu na majini wasikanushe neema hizi. Sababu ya kuzitaja neema hizi ni kutakwa wao wazitambue. Ndio utakuja kuiona tafsiri ya pili ni tafsiri ansab kwa dalili hii. Ukiongezea kuitilia mkazo tafsiri ya pili ni kwamba msuko wa aya uko katika kuzungumza na ziumbe ambao wana sifa ya taklif. Hayawani hata akaumbiwa neema hatakikani na sharia kushukuru neema. Ikiwa tafasiri kushukuru neema ni kwa maana ya kumtii Mwenyezi Mungu na kutii takalifi zake, ndio maana ya kushukuru neema. Mwenyezi Mungu anapomtaka mwanadamu kwamba atambue neema, ni maana amwamini, amtii. Hii ndio maana ya kushukuru neema. Na mambo kama haya hayaoani na hayawani, kwa sababu hayawani ni kiumbe ambaye kwamba si mukallaf, hana taklif, hakuna kafiri wala maskini muislamu, hakuna asi wala mutii, hakuna zawanyo hizi kwa hayawani, wala wao hawamo kamwe katika itar taklif, katika ile frame ya sharia. Kwa hivyo taiona kwa dalili hizi mbili tafsiri inaofasiri anam kwa maana ya al-insu waljan ni tafsiri ambayo ni ansab, yani yanasibiana zaidi na sura na malengo ya sura na mazungumzo ya sura. Kwa hivyo wal ardha wada'aha lil anam, na ardhi Mwenyezi Mungu amewaekea binadamu na majini. Hiki ni kitu cha kwanza katika hii aya. Kitu cha pili ambacho tunataka tukitanabuhi katika neema, ambapo sitaki kwenda kwenye misamiati ya kielimu sana, ukizitamali hizi neema anazozitaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mara nyingi azisuka kwa halil murakkaba, hazisuki kwa halil basita, au kwa ibara nyingine azisuka kwa kana naqisa, hazisuki kwa kana tama. Kwa maana Mwenyezi Mungu anapotuambia neema ya mbingu, hakututaka tuiangalie mbingu asli ya kuumbwa ile mbingu. Ametuonesha neema ya mbingu kwa sampuli iliyoundiwa, inavooanwa, inavyoingiliana na mahitaji ya wanadamu. Niwape mfano. Mtu aweza kutengeza kiti, lakini kikawa simandia wenye kunena hayallah kiti, ukiketi ukuumiza mbavu, lakini kiti amekitengeza finatija. Kuna na mtu akakitengeza kiti, baada ya kukitengeza kiti akakitengeza kwa wasifu wa kuweza kutoa huduma zinazotakikana kwa mwenye kuketi. Kisha akakwambia wewe, angalia uhodari wangu, si katika kuunda kiti peke yake, yani kukitoa katika hayizil adam ila alwujud, kwamba kilikuwa hakiko kikawa kiko tu, la, si hayallah kiti, ni uangalie sampuli ya kuumba, sio asli ya kuumba. Na ndio Mwenyezi Mungu anaporakiz hata katika mbingu hakukwambia wasamaa, akwambia angalia namna zilizopata rafi. Mbingu zile zile zaweza kuumbwa zikawa karibu na sisi, na matokeo yangelikuwa hali gani? Kama nilivyoeleza, lau jua liko karibu na sisi, lau mwezi uko karibu na sisi. Angalia sampuli ya zipimo katika kuwekwa. Hili ndo analotaka Mwenyezi Mungu litiwe akilini, sio jua lenyewe lilivyoumbwa.
Hapa ametaabir wad'i wal ardha, mbali na kwamba ameiumba, kisha wadaaha, amewaekea nyinyi. Na kawaida ukimwekea mtu kitu ni maana umemkusudia, na ukimkusudia huwa umemuyua testi yake, yani dhauki yake, apenda nini. Leo mwanamke ndani ya nyumba anapompikia mumewe, aweza kupika tu akaambiwa amepika. Kuna na wakati akamwambia mumewe kwamba la, mimi chakula hiki mmekukusudia wewe. Na anapomwambia chakula hiki mmekukusudia wewe, huwa bitabii mwanamke ule amemuyua tabia za mumewe, amemuyua apenda nini katika chakula, na munyu uwe saizi gani, ama za sukari, apenda za chumvi, apenda namna gani, huwa ashazijua zile sifa. Kwa hivyo anapomwambia mmekupikia wewe, ni maana nimelinda na nimetunga kila hususia na kila sifa ambayo wewe waipenda na itakunasibu wewe kulingana na dhauki yako. Ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanallah anavyotuambia, sio kwamba nimeiumba tu ardhi, nimewakusudia nyinyi katika kuiumba hii ardhi, kwa maana nimeipa sifa ambazo itakubaliana na maumbile yenu na mahitaji yenu na malengo yenu ya kuishi katika dunia hii. Ndio hili neno wadaa. Mbali na ufasihi, ukiangalia katika hizi aya kuna mukabala. Mwenyezi Mungu akwambia wasamaa rafa'aha wal ardha wada'aha. Ukirudi katika wanazuoni wa lugha watakwambia arrafu dhiddu alwad'i. Ukiwaulizana wad'i watakwambia ni dhiddu arraf'i. Kukiinua kitu ni rafaa na kukiteremsha kitu ni nini? Ni wad'a. Mbali na hii utamu wa lugha uliokuja baina ya samai na ardhi ambao waita mukabala, na baina ya kilma cha wad'i na raf'i, neno wad'i lina maana mapana sana ya neema ambalo limeabiriwa katika Qur'ani kwa lugha tofauti tofauti tukitaka kuzifuata aya. Hili neno wad'a, nimekuwekea wewe. Ikiwa nimekuwekea wewe, wapenda iwe vipi? Sasa iamkuwe bisata, iamkuwe mihada, iamkuwe dhalula, iamkuwe zile sifa zote zilizozungumzwa kwenye Qur'ani kuhusu ardhi imewekwa vipi, zote za kusanywa na neno nini? Wadaa, ambao tukitaka kuziandama mbio mbio, tusisimame sana, tuangalie hili neno wad'i la kusudia nini? Albast moya. Kirudi katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wallahu ja'ala lakumul ardha bisata litasluku minha subulan fijaja. Pamoja na kwamba hii ardhi wanavyotuambia ni kurawiyatu ashakl, iko dori, lakini Mwenyezi Mungu ameiumba kwa sampuli ambao mimi na wewe hatutambui. Sitaona ni kama mkeka kwa lugha za kikwetu, imenyoka, watembea utakavo, waenda warudi huku, wewe waona mambo huwa tu, lakini hujui ni hisabu ngapi zimepigwa katika kuumbwa hii ardhi na ni zipimo gani zimewekwa mpaka wewe ukaweza kwenda mbio, ukirudi huku, ukiruka, ukiteza mpira, ukifanya nini, ukiweka maukwao, ukipanga, ukijenga. Hisabu hizi huwezi kuzijua. Ukienda katika Qur'ani wapata sifa nyingine Mwenyezi Mungu atuambia ni addahu, kana na neno dahu, atuambia wal ardha ba'da dhalika dahaha akhraja minha ma'aha wa mar'aha wal jibala arsaha. Dahaha, dahaha au daha ni fi'l yatokamana na masdari ya dahu kwa wao mwisho. Na dahu wanazuoni wa lugha watuambia ni albastu, daha al-ardha yadhuha dahwan ay basataha wa nasharaha, yani ameitandika na akaitatawanya, tukahisi tuko katika huria, tuwatembea namna tunavyotaka. Ni katika hiyo wadaaha lilanam. Katika maana ya wad'i pia ukirudi katika Qur'ani ni as-sathu.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Suratul Ghashiya, kama alivyotuambia wa ila samai kaifa rufi'at, sio? Na ukishatuambia wa ila al-ardhi kaifa sutihat. Sutihat bimaana sathi, na maana ya as-sathi wanazuoni wa lugha watuambia tasattaha shay'u wansataha ay inbasata. Hiyo hiyo maana ya bisata. Kime, kwa Kiswahili cha Kiamu wengi wenu wafahamu, kimetandaa, kimetawanyika, kikatandikika, kikawa kimenyoka. Ndiyo maana ya nini? Ya as-sathu. Na ndio sakafu huwa mkuliwa sathul bait, sio ule upande wa juu. Kama msitanganye lugha, sakfu ni yote, lakini upande wa juu ukimwambia mtu bwana, mimi nitakupumzika kidogo ila sathil bait, yani wendao juu sakafuni, kwa sababu ile sakafu huwa baada ya kumiminwa imenyoka, hakuna zitu zimezojengwa tena kule juu, ile huitwa sathul bait. Katika maana ya wad'i pia imetumika katika Qur'ani ni at-tahwu. Kuna ad-dahwu kwa dali, wal ardha ba'da dhalika dahaha. Kuna na at-tahwu, taha kwa te. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani wal ardhi wama tahaha, katika suratu Shams nafikiri, wal ardhi wama, katika qasam, wa nafsin wama sawaha, wa ardhin, wal ardhi, si wa ardhin, wal ardhi wama tahaha. Taha, ukirudi kwa wanazuoni wa lugha pia yarudi pale pale, ni maana albastu, basata ashay'a, taha yathihi tahyan, basatahu. Hizi ni katika maana na aya nyingi. Pia ukirudi katika maana nyingine ya wadaa ni madde. Almaddu si mada ile yako ya tajwidi ya shada na mada ya, ingawa ina maana kukikonyoa kitu na kukivuta. Kuta Mwenyezi Mungu akwambia wa huwa alladhi madda al-ardha wa ja'ala fiha rawasiya wa anharan wa min kulli thamarati ja'ala fiha zawjayn. Ametumia madda ambayo neno madda imekuwa mara nyingi, wal ardha madadnaha wa alqaina fiha rawasiya, wal ardha madadnaha, katika aya nyingine wa alqaina fiha rawasiya wa ambatna fiha min kulli zawjin bahij. Almaddu ni ataswiya walbast, ni kukilinganisha kitu kakiweka sawa na kukitandika. Hizo ni katika aya. Pia ukienda katika aya nyingine tamhidi, imekuja neno la tamhidi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia huwa alladhi ja'ala lakumul ardha mihada, sio? Huwa alladhi ja'ala lakumul ardha mihada au dhalula. Pia katika aya nyingine at-tadhlil, katika tumeisoma katika suratul Mulk, walladhi ja'ala lakumul ardha dhalulan famshu fi manakibiha, ndio mkaweza kutaharaki katika turuki zake, manakibi zake. Na nyingi aya, firashan, alladhi ja'ala lakumul ardha firashan was samaa binaa wal ardha farashnaha fa ni'mal mahidun. Alfirash ni tandiko, tale tandiko la kulala, si katika Kiswahili huambiwa firasha, nipe firasha yangu. Na mtu anapolala huwa ni mahala penye istiqrari, pameziponyoka sawa. Ndivyo Mwenyezi Mungu anavyoisifu ardhi. Mwenyezi Mungu aisifu ardhi ni qarar. Amman ja'ala al-ardha qararan min al-istiqrar, imetulia. Na nyingi aya ambazo sitaki kuzimaliza zote, zote hizi zarudi katika neno moja tu ambalo amelifupisha Mwenyezi Mungu katika Suratul Rahman, wal ardha wada'aha lil anam. Ardhi ameiumba, na hakutosheka tu kuwa ameiumba, ameiumba kwa maumbile ambayo yatakubaliana na maumbile na waliopangiwa kuketi, waliopangiwa kwamba ni maskani yao.
Itakuwa na utulivu, itakuwa mtandiko. Isitoshe, ardhi hii itakuwa ndiyo masdari ya kutupa chakula. Ukizitaamali hata aya nilizozisoma, kama ulikuwa mwafuatana na mimi vizuri, utaziona kila Mwenyezi Mungu akisifu ardhi ni mihadan, ni firashan, ni bisatan, dahaha, tahaha. Utaona mara nyingi, si zote, mara nyingi huja wa ambatna, huja masala ya kumea ya ardhi ikakubali kutupa na chakula kabisa. Ndivyo imeweza kuja katika Suratul Rahman. Utaona baada ya Mwenyezi Mungu kutuambia wal ardha wada'aha lil anam, alhamdulillah. Waweza ukampa mtu nyumba mzuri, ina rumu za kutosha kwa kadri ya familia yake, kama ni msomi una na library yake, yani ina muwasafati na mutatalabati zote za ule mtu, lakini ndani ikawa ndaa tupu, hakuna chakula, hakuna mahitaji ya kimwili. Wa haiyawa nyumba ile ni yenye kukifu mahitaji yake. Mwenyezi Mungu hakutosheka kuiumba ardhi hiyo, ndio akatuambia fiha fakihatun wanakhlu dhatul akmam. Katika aya nyingine utakuta Mwenyezi Mungu akiitaja ardhi amtuambia yambutu lakum bihi zarra wazaitun wanakhil wal'anab wa min kulli thamarati inna fi dhalika la ayatan liqaumin yatafakkarun. Katika ardhi hii imezotulia, kwanza yatupa fakiha, fawakih. Taban katika lugha ya Kiarabu, kabla hatujaja kwenye Qur'ani, watofautisha baina ya matamshi mawili ya fawakih na thamarati. Sisi Waswahili nafikiri hatuna, nafikiri si Mswahili hivyo, yaweza kuwa neno liko siliui. Sisi yote huyamkuwa matunda, yote ni matunda, lakini katika Kiarabu matunda yako sampuli mbili, sijui katika lugha nyingine. Kuna kina maapple, matufaha, maembe, haya ni grupu la fawaki. Lakini tende, zabibu, na huku kwetu tukirutatia kunazi, siwi ziwewa, zitaku, hii hungia katika grupu la thamarati. Mara nyingi ikitajwa fakiha hazingii hizi, nafikiri tujui tutoe kiasi ni udogo. Haya matunda matoto matoto kama tende, zabibu, kunazi, sijui nini, hizi zote zingia kwenye thamarati. Fawakihi yaingia kama maembe, maapple, ndizi, hizi zote zaingia kwenye fawakihi. Mananasi, hizi zaingia kwenye fawakihi, ambayo mara nyingi ni zitu huliwa kwa starehe. Na nafikiri hili neno la fakiha lenyewe litukuzie maana ya kama ya kistarehe, ni zitu za kistarehe mara nyingi. Fiha fakiha, ardhi hii ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaekea wanadamu na majini, ardhi hii yatumezea sisi fawakih. Wanakhlu, yani wathamarat, ametaja mtende zaidi kwa sababu ndio wenye faida kubwa zaidi. Wanakhlu dhatul akmam, na mtende wenye akmam. Neno akmam itategemea walitukua kwenye neno gani, kwa sababu katika lugha ya Kiarabu kuna maneno matatu na yote matatu hujumuiwa, yani hukusanywa kwa akmam. Kuna kam, kuna kwa fatha, fathatul kaf, kuna nakum, kuna nakama kwa te marbuto wa mwisho, kamatun. Na yote haya jamu yake huja ni nini? Akmam. Kuna nakamun mwongezee pia, ingawa hapa itakuwa haiko kwenye siyaki ya maneno. Kamun kwa tashdid, ile ya kwanza haina shada, ni kam au kum au kama. Kuna nakamun, kwa mara nyingi hutumiwa ni mkono wa shati ama wa kanzu hii, Kamul qamis au akmamul qamis ni hili. Lakini hapa tutakuwa toba hatuko kwenye kuzungumza nguo, ndio Sheikh Makarim Shirazi hakulitaja neno hili. Kam tutlaqu ala alghilaf alladhi yughatti alfakiha, ganda. Kwa lugha yetu tutasema ganda linalofinika lile tunda. Leo ukilishika embe lina ganda juu, ukilishika tufaha lina nini? Lina ganda juu yake, na kila tunda liko na ganda juu. Ile huwa mkuli wa kamul fakiha. Na kum ni radan. Nafikiri katika lugha yetu ikiwa itakuwa nimeweza kufasiri sawa sawa, mara nyingi manake radan ni uchafu ama ni kitu ambacho hakina tena kazi, ni ule tuweza kuwa mkuu wa wisha au tibin, ile inayotolewa katika nini, buru au mtama ama sampuli hiyo. Ama kama kwa te marbuta bimaana alqub'a allati tughatti ar-ra's, hii kofia au kepu tunaovaa, kitu chochote anachovaa mwanadamu kikafinika kichwa chake huwa mkuliwa kama kwa te marbuta. Bila shaka hapa wanakhlu dhatul akmami, ima ni kwa maana ni matunda ambayo yenye maganda. Hapa itatubidi tuketi tuzungumze uwezo wa Mwenyezi Mungu wa kuumba na kazi ya lile ganda, na nafikiri hapa wataalamu wa mambo ya mimea wataelewa zaidi. Ama tukizungumza ni uchafu ule, ni ule wisha ambao pia nao una dauri lake unaotoka kwenye thamarati. Ama tukizungumza kama kwa maana ya kifiniko kinachofanana na kofia, tunaweza kunena lakini matunda hayavai kofia wala hayavai kepu, kwa hivyo hii tafsiri ya tatu pia tuitoe. La, ukitaamali leo wewe kuna baadhi, lakini itukue tende mbali na ngozi yake nyembamba imezunguka ile tende, utaona juu kuna na kama kifiniko kitoto ambacho ndiko chaunganisha na ule ukarara uloishika ile tende inaobebwa na lile karara la tende. Allah wa Rasul alam, kile kifiniko kile kina kazi gani? Kina dauri gani katika tunda lile kukua kwake mpaka kuhifadhiwa mpaka kukatika ikifika wakati wake kikaanguka cho wenyewe. Ingawa Sheikh Makarim Shirazi rahmatullah hafidhahullah uko hai, yeye ametagua tafsiri ya kwanza ya kam, yani ghilaf, ni ile ngozi ile inayofinika. Atuambia katika tafsiri yake kwamba ngozi hii mbali na kazi yake ya kulihifadhi lile tunda, leo imekuja kugundulika, hata utasikia baadhi ya watu sana hukwambia kuna baadhi ya matunda si vizuri kuwaua yale maganda yake. Watu wengi wapenda wakila apple mathalan, uliyaua lile ganda la juu wakatupa, wakala ile nyama yake ndani. Sijui kwa si mtaalamu wa hayo katika maembe nayo ile ganda huwa tukilitoa au hula tukatupa. Leo Sheikh Makarim Shirazi atuambia imekuja kugundulika kwamba hizi ngozi au haya maganda ya matunda mara nyingi yana kamuo ndani. Ametumia neno usara yeye, ina asir, yana kamuo ndani, huwa mkuliwa asans, ambayo hii ni mada imegunduliwa ndani, imebeba almanafi'u. Watanisomea ibara yake, atuambia fa innahu kadhalika yahwi usarata al-asans alkhassa wallati tatamayazu bilmanafi' at-tibbiyya walghidhaiyya, ambayo kuna Mada fulani iliyoko pale ndani ina manufaa ya kitiba, ya kisiha. Vitamini nyingi leo zaweza kuwa ziko pale zaidi kuweko kwenye ile nyama iliyoko ndani. Topa tusitoke hapa tukala maganda. Ni masala yataka kufuatiliwa. Kila tunda lina muwasafati zake na ziko zitabu zimezoeleza mambo, hata za Kiarabu ziko zitabu zinazoeleza yale maganda, na ndio utakuta haya madawa ya kienyeji haya, sijui mudimili, musakini, zilikuwa zikitengezwa na maustadhi huku, yani nisba kubwa ziungo wanazozitumia katika kupika zile dawa ni maganda ya matunda kuliko tunda lenyewe. Mathalan, mimi nilipokuwa kijana nimewahi kuhudhuria baadhi ya upishi wa madawa yale. Mfano, kuna dawa hukulwa mudimili ambayo ilikuwa ikitumika sana katika masala, sio ukiwa na homa, ni mayani ya mpwera, maganda yale mapwera, sio pwera lenyewe, maganda yake wakitia sijui na ipefu ya moto na ziungo zingine, ambayo ikichemshwa kwa zipimo fulani na zipimo fulani ni dawa ya homa ndani ya mwili. Sasa ndio utakuja kuona kwamba yale maganda ya miti au hata mayani ya miti si taka tu zile, zina kazi yake na mambo yake ambayo yafanya, na mengine pia yana ghidhaa. Kuna baadhi ya matunda vitamini fulani ziko, mimi nimewahi kusoma katika magazeti kuhusu apple, wakinena kwamba ni vizuri sana ukila apple, tufaha yani, ulile na ganda lake, kwa sababu wamethibitisha kwamba kuna sifa fulani au hususia fulani, mada fulani iliyo kwenye ile ganda ndio muhimu zaidi kuliko ile iliyomo ndani. Ndio hii sifa Mwenyezi Mungu akaitaja kutanabahisha neema hii, wanakhlu au fiha fakihatun wanakhlu dhatul akmam. Kwa Mwenyezi Mungu ametutajia fawake. Nimewaeleza fawakihi ni matunda aina gani kutoka kwenye hii ardhi ambayo wadaaha lilanam. Kisha ametutajia thamarat. Nimewaambia thamarati ni matunda, lakini ni aina za kina tende na zabibu. Bado kuna na hubub, kuna misamiati mitatu. Hubub ni hizi mitee, mitama, buru, nafaka. Hizi ndo zaitwa alhubub. Aongeza Mwenyezi Mungu atuambia walhabu, ambao ndio masdar. Hizi nyingine nyingi za starehe, lakini asli ya chakula, masdar asasi lighidhai linsan ni hubub, ni mtama, buru na mtee. Walhabu dhul asf. Alasf ina maana gani? Watuambia ni al-awraqu wal ajza'u allati tanfasilu 'ani an-nabati wa yanshuruha al-hawa, yani ni ya mayani. Ni kama kule tumeambiwa wanakhlu dhatul akmam, yale matunda na maganda yake, na hizi hububu pia na maganda yake pia yana dori sampuli fulani, ikiwa ni katika kulihifadhi lile tunda lenyewe au ni katika kumtibu ama kumpa baadhi ya vitamini mwanadamu. Mbali na hayo yote, baadhi ya ulama wana tashbihi mzuri sana, wakwambia ukilitukua tunda lolote au fakiha, mfano itukue nazi na lile tunaloliamkua sisi kumbi, limezoitukua ile nazi, wanena kwa mtu aelewao kazi ya kizazi, kizazi rahim, pale mahala anapoingia kijana matumboni baada ya kupatikana mimba ikakutana yai, tutakuja kuyazungumza inshallah katika darsa yao. Katika neema nyingine ni sampuli ya kuumbwa mwanadamu, kapambana ile nutfa ambayo Mwenyezi Mungu atuambia ni amshajin, na yai la mama huenda ikastakir kwenye rahim ya mama. Ile rahim, subhanallah, ahsanul khaliqin, namna ilivyoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na namna inavyotayarishwa kumpokea yule mtoto, na ile damu ya haidhi unayoona mwanamke anayoitoa, zitu zote zile, huwa kila mwezi mwanamke ana matayarisho fulani, si yai peke yake.
Kuna matayarisho fulani, ule uzao huenda ukavimba ukawa wajitayarisha na mada fulani kupokea mtoto. Ikiwa kwa kadari ya Mwenyezi Mungu hakukupatikana mtoto, hurudi ile rahim katika hali yake, na zile zifaye zote zilizoandaliwa pamoja na lile yai kumtayarishia ule kijana huharibika, ndio zikatoka, ndio ile damu ya haidhi anayoitawanya mwanamke. Ukiusoma ule uzao, namna unavyomfanyia ihtidhan ule kijana na kumpa mutatalabati zake na kumwandalia mazingira yake mpaka ya oksijeni, baadhi ya wanazuoni watuambia ndio kazi ya haya maganda ya matunda yanavolilea lile tunda lenyewe. Ni mfano wa rahim, lile embe ndani ulionalo mpaka ukala na likawa tamu vile, lile ganda unalolitupa ukaliona halina maana, ukampekea punda ukampekea ng'ombe, limeteza dauri kubwa kulihifadhi tunda lile, kulipa mahitaji yake mpaka likawa sampuli ile limezokuwa na tamu. Yote ni kazi ya lile ganda, kazi ya rahim, kama wanavyotuelezea wanazuoni katika kazi ya zitu hizi. Wal ardha wada'aha lil anam fiha fakihatun wan nakhlu dhatul akmam wal habbu dhul asfi war raihan. Baada ya Mwenyezi Mungu kutuelezea neema ya saba, ya sita ilikuwa ni mbingu na mambo yake kwenye mbingu ya mizani na nini. Ametuelezea na neema ya ardhi na sampuli iloumbwa na mambo yake ya mimea. Taban haikumaliza haya, kuna mambo mingi kwenye ardhi, ukija kwenye mito na namna inavyotoa maji, kwa sababu kula hakutoshi. Mwenyezi Mungu sasa altafit, atuzungukia majini na wanadamu kwa lugha ya istifham ya suala. Lakini suala hii wanazuoni watuambia na wale waliosoma balagha watuambia ni takrir, ni kukutaka tukiri mbele yake. Atuuliza kama nitakavyokuja kutaja mifano suala hili huulizwa vipi. Atuambia fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban. Baada ya neema hizi zote nilizozitaja, anza kutoka mwanzo, si tuko aya ya 13, Arrahmanu allama alqur'ana khalaqa alinsana allamahu albayan ash-shamsu walqamaru bihusban wan-najmu wash-shajaru yasjudan, uje mpaka wasamaa rafa'aha wal ardha wada'aha. Zote hizi Mwenyezi Mungu akwambia fabi ayi, ni kwa ajili ya ipi? Alai, alai yani ni ni'am, alau rahman ni ni'amu rahman, rehma za Mungu, neema za Mungu, baraka za Mungu, fasiri namna utakao, zipaji, zipoa za Mungu. Mwataka zipi zaidi ya hizi? Au ipi katika hii mko tayari kusimama kukanusha, kusema hiyo haina dharura yoyote? Yani kama watu wako klasini, mwalimu anene ataje mifano saba, kisha aulize nani aweza kupinga katika hii saba kwamba kuna moya haimo. Ndio Mwenyezi Mungu atuambia mmewataja orodha, list ya neema saba. Ni nani uko tayari kunena katika hizi? Sitaki zote, moya tu, kwamba hiyo bana, hiyo haimo hiyo, ama hiyo si yako, ama hiyo hatuihitaji. Takdhib, kukanusha. Ipi mtu aweza kusubutu kunena? Hii ni suala ambao ni istifhamun takriri, kama anavyotuambia Makarim Shirazi, utiya bihi fi maqami akhdhi al-iqrar, imeetwa kutaka unene la, hakuna habari kama hiyo, bali zote hizo twaziona. Na ndio pale nikawaambia mwanzo wa Suratul Rahman kwamba nafikiri ni riwaya ya al-Imamu Sadiq alayhi salam, Kila ukisoma aya hii kuna maneno yataka tufanye nini? Tunene. Maneno yenyewe tuyakumbuka ni yale tunanena, la shay'a min alaika rabbi ukadhib, hakuna kitu chochote katika neema zako e Mola wangu mimi nakanusha. Hakuna. Yani utoe iqrar. So Mwenyezi Mungu ataka kutukua kukiri na kukubali na kusarenda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya neema hizi amefunga kwa fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban, kisha afungua chapter ya pili ambayo sitoingia leo sababu ina mazungumzo marefu. Yaanza na khalaqal insana min salsalin kalfakhar wa khalaqal janna min marijin min nar fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban. Hunu ni ulimwengu sampuli yake, tutataka mazungumzo marefu, lakini mpaka hapa tuliposoma nataka tusimame kwenye nukta mbili, tutukueni faida. Nukta ya kwanza ni maarifatu ni'am tariqun limaarifati llah. Wanazuoni wana usemi husema aturuqu ila maarifati llah biadadi anfasi lbashar, ndia za kumuyua Mungu ni nyingi, haziwangiki, hazihesabiki, yani ni kadri ya nafasi ya pumzi za ziumbe za wanadamu wote. Na wewe mtu binafsi, sijui kutoka asubuhi mpaka kulala wahema mara ngapi? Ikiwa umeishi miaka 30 40, umehema mara ngapi? Tuko hesabu ya bwana ya kiumbe mmoja tu. Watuambia biadadi anfasil alkhalaiq, afwan, mfano wenyewe uko namna hii, ni sawa sawa bashar na nini. Aturuqu ila ma'rifati llah biadadi anfasil khalaiq. Na kweli baadhi ya wanazuoni wasema kullu mawjudin fil kaun lahu wajhan, wajhun yahki dhatahu wa wajhun yahki rabbahu. Kila uwekacho mkono, kila kiumbe kina nyuso mbili. Uso wa kwanza cha kwambia mimi mwenyewe niko, uso wa pili cha kwambia kuna na Mungu ameniumba. Yani cho wenyewe yakshifu an dhatihi wa yakshifu an khaliqihi. Kwa hivyo wewe watafuta dalili, tunda kitu chochote. Jiwe liko mbele yako ni dalili itakupeka kwa Mungu. Mti uko mbele yako ni dalili utakupeka kwa Mungu. Kwa hivyo aturuku, na maneno haya huzungumzwa katika aqaidi. Ukianza kufundishwa dalili za kuthibitisha Mungu, tukwete ngapi? Ndio kuambia wanazuoni ni adadu anfasil khalaiq. Kisha hukutundia 3, 2, 4, wakakwambia hizi ndio hutumika sana. Kwa hivyo moya katika ndia ya kumuyua Mwenyezi Mungu ni hii ya Suratul Rahman, ni kuziyua neema zake. Maarifatu ni'am tariqun limaarifati llah. Na ndio neema hizi, neematul Quran, neema ya kuumbwa mwanadamu, neema ya kufundishwa bayan, neema ya hisabu iliyo na mipango, alshamsu walqamaru bihusban, neema ya kuumbwa mimea, neema ya mbingu na sunna na kanuni zinazohukumu mbingu, neema ya ardhi, neema za matunda na kila kinachomea katika ardhi. Hizi zote ni siri ambazo zatufanya sisi tuamshe hisia zetu. Mwanadamu ni mwanadamu, wama summiya al-insanu illa binisyanihi, sio? Mwanadamu hakuamkuliwa insani isipokuwa ni kwamba ni mtu kimaumbile ameumbwa na tabia ya kusahau sana. Wama summiya alqalbu illa Litaqallubihi, na moyo pia haukuamkuliwa moyo isipokuwa ni kwa sababu ya zile takallubati zake, kawaida ya maumbile. Kwa hivyo huwa kwa hitaji kukumbushana saa zote, na ndio utamwona Mwenyezi Mungu si katika masala ya kutaja ya minna, sio vile. Maanake watu wengine hukwambia, kama yana nilikuwa katika mazungumzo na baadhi ya watu, kuna bwana alikuwa una tabia akikununulia chai hoteli hasikii raha mpaka kwa ndia fulani aifikishe ile habari kwamba amekununulia chai ama amekufanyia. Sasa kwa mjadala mrefu tuketizie na mimi kamkuliwa, akamwambia wala ustadhi ndio tuhukumie Mombasa mambo haya. Sasa na ule bwana akiwaambia, bwana namna gani wewe bwana, mbona hufanya mambo ya khairi kisha ukarudi ukaupita ukitangazia watu? Mwenyewe akwambia wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Una aya uishishie. Yaani utoa istidlal kwamba bwana la, mimi siko katika masala ya kukashifu wala nini bwana. Sisi tumeambiwa na Mwenyezi Mungu wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Na hii katika neema Mwenyezi Mungu amenipa neema, mmepambana na wewe asubuhi, mmekununulia chai. Au Mwenyezi Mungu amenipa neema, mmepambana na wewe, huna mpango, mmekupiga kama ni shilingi 50 ama ni 100. Niko katika kutii ile wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. La, masala si namna hii, makosa. Wala tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha. Mwenyezi Mungu atuambia msizibatilishe sadaka zenu kwa manni na adha. Watole kisa kimoja mteke katiti. Kuna bwana, naje kufasiri. Kuna bwana harusi alikuwa huoa. Kwa bahati mzuri akakamilisha kila kitu, full suit sijui na nini, lakini akawa amemalizikiwa, hakupata ziatu zizuri. Sasa marafiki zake, kuna mmoja akamwambia, la, hiyo si tatizo, wewe uenda kuingia ndani tutukuzie uvae full suit kisha tini uenda ukavae ziatu sampuli sampuli. Akamwambia mimi nina ziatu zangu zizuri takuwazima. Sawa sawa, rafiki yake, marafiki kuwazimana kitu jambo la kawaida. Akazivaa zile ziatu. Sasa wametoka, hiyo mambo ya bwana harusi tukuziwa kwa fujo na nini. Ule bwana hamu yake yote iko kwenye zile ziatu zake. Ikawa akitembea, amwambia kuna shimo hilo, amwambia jiwe hilo, sio ukagonga ikakatika, amwambia matope hayo, sio ukakingia. Ule bwana harusi akamwambia bwana, hizi ziatu zako bwana zitanitoa roho yangu mimi, mpaka nitakapokusikilia itakuwa watu wote wamepata habari kwamba mimi nimeazima ziatu kwako, sitaki tena. Akatunda ziatu, kavua, akampa mwenyewe, akamwambia afadhali leo bwana harusi nitembee guchuma. Kuna rafiki yake wa pili likamkera sana lile, wewe namna gani bana umemwazima mtu kitu kisha wapita ukimkashifu namna hiyo. Akavua zake, akamwambia ule rafiki yake, vaa hizi zangu, chana nayo. Ule bwana akazivaa za ule, akitarajia kwamba huyu bwana wa pili atakuwa ni salama. Sasa akawa endao, ule akimwona amwambia usijali wewe, akimwona ameruka juu amwambia piga teke tu wewe, hizo ni viatu zangu tu. Akiona shimo la maji ule ameliruka, anamwambia wewe usijali, nawe zikikatika hizo tanua zingine. Ule bwana akamwambia, bwana mimi tatizo haliko hapo, tatizo sitaki watu wajue kwamba mimi nimevaa viatu za kuwazima. Kwa hivyo wewe na huyo hamuna tofauti. Huyu unaambia nzilinde, huyu unaambia sizilinde. Finatija nyote unitangazia kwamba mimi nimevaa viatu za kuwazima. Hii ndio maana wala tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, musibatilishe sadaka zenu kwa manni. Bwana ule, unaona ile fulana veo mimi nimemnunulia, ndio maana ya manni. Umeona ile nyumba ya ketio, mimi ndio nimefanya nini, mempa. Hii ni manni. Wal adha ni kwa maana kukiwa na manni kutafuatia, kwa sababu kila mtu ana karama, kila mwanadamu ana izzatu nafsi, ana karama, na anapofikia kiwango cha kupokea cha kupoa, huwa amefikia katika hali ambayo imembidi mara nyingine.
Kwa hivyo unapomtangazia vitu kama zile, huwa kuna sampuli fulani ya kumuudhi. Na ndio utakuta Imam Hussein alayhi salam alipokuwa mtu akibisha mlangoni kuomba, alikifungua mlango akatoa mkono na akikataa kumuona sura zake. Kwa nini? Kwa sababu zisiwe salamu tatu tatu. Yaani ushamwangushia mtu shakhsia yake. Aliyadul ulya inayo saitara yake. Ushakuwa mtu wa mpa wa mpa, umemtawali kiasi fulani, ushamfanya mtu mwako. Sasa ndio atakuwa akipita ndiani hufanya bidii kupigia salamu, kwa sababu asiye akaudhika, ikawa hutopata tena. Sasa utakuta automatic ushamtia mtu katika nini? Adhia. Ndio Mwenyezi Mungu atuambia wala tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye atuhesabia neema alotupa. Kwa nini? Kwa sababu sisi tukiwa watumwa kwake ndio matlubu. Sisi tunataka tuwe wadhalilifu kwa Mwenyezi Mungu. Sisi tunataka tumwabudu Mwenyezi Mungu. Sisi hatukupewa nafasi ya kuabudiana sisi kwa sisi. Kisha Mwenyezi Mungu atuonesha hizi neema si kwa mlango wa alminna wal adha, ni kwa mlango wa maslaha yetu. Kama baba anavomuonesha mwane neema kwa maslaha yake. Hapa pia tutaka watu wawe wazi. Niwasomee maneno ya Sheikh Makarim Shirazi, asema mambo haya ni fannun imezotumiwa katika Suratul Rahman, haithu yushabbahu hadha al-amru bitikrari alladhi yuakkidu al-abu li ibnihi, kama pale baba anapomwambia mwane wakati anapoghafilika, saa zote ni kurudi kumweka kwenye line katika zile nyasia anazompa, akawa atamuundia sigha tofauti tofauti. Mfano amwambia anasita ya waladi dhafaka wa tufulatak, leo umejiona umepata kimo, umesahau wakati ulipokuwa mpaka kwenda haja mpaka tukusaidie. Atarifu kam min aljuhdi badhaltu min ajli tanmiyatika wa tarbiyatik, wajua wewe mwanangu ni juhudi ngapi ambazo nimezipoteza kwa ajili ya kukuenua na kukulea. Tanmia ni kudevelop kitu. Aw ma tadhkur kam ahdhartu min al-atibba yawma maradhika, ama wakumbuka ni mara ngapi na ni matabibu wangapi nilikuwa nikikuetea ulipokuwa huwezi. Wa kam badhaltu sa'yan wa juhdan fi dhalika, na mbio ngapi nilikuwa nikienda tukaenda nta tukirudi nta ili wewe utue maradhi yako. Wa hal tansa juhdi fi zawajika haythu intakhabtu laka zawjatan min akthari an-nisa'i iffatan wa tuhra, kuyeya mpaka nikakuoza nikakutagulia wanawake ambao ni wa tahara. Wa juhdi fi mas'alati i'dadi baitika wa mustalzamati hal nasitaha aidan. Wakati baba anapomwambia mwane maneno haya, hayawi ni katika wala tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha. Hapa ni mahala muhimu kutubidi katika kila kitu tukiweke mahala pake katika sheria. Wale ule baba anapomwambia maneno haya mwane, hakuna mtu anaongea kwamba wewe ule naye amemwangalia mwane kisha upita kimtangazia, bali utawasikia watu pia hunena, mwangalie ule namna amtesao mzee wake, wale walio majirani na wanaomuyua malezi yake ule baba na huduma zake na nini. Hii ndio sigha hii anayotuambia Mwenyezi Mungu, ni kwamba la, mimi sikukufanyia haya uweko hapa, sio uwe mtumwa wangu, sikukufanyia haya uweko hapa, nimekufanyia hapa haya uweko hapa. Sikukufanyia haya uketi barazani, mimi nimekufanyia haya leo uwe ni mtu, uko kazini, uko ofisini. Baba huwa akimwambia mwane maneno haya. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotuambia sisi hizi neema nilowapa sikuwafanyia muweko katika mahala pa maasiya, Mimi sikuwafanyia mambo kama haya muweko katika zigaro za kunikanusha au muweko katika jalasati za upuzi. Nimewafanyia mambo kama haya muwe ni watu wema, muwe ni watu mwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo nawakumbusha neema, kuwarudisha nafasi yenu na katika mahala penu, kwa sababu mkizisahau zitu kama hizi mtajisahau. Ndio Mwenyezi Mungu akatuambia fabi ayi ala rabbikuma tukadhiban. Tatukomeka na nukta hii ya kwanza, wakati umenifungiza. Nukta ya pili ambayo tunataka tutukue mafundisho haya, ni mambo ambayo watu wataka wayakumbuke sana, hasa hasa katika majumba, katika alaka ya vijana na wazazi. Waqi'an leo ni wengi katika vijana ambao wasahau neema za wazazi wao. Kupita mitaani wewe barabarani ukamwona kijana humtukana mamake, humtukana babake, humjibu potofu. Na sisi wanadamu tuna tabia ambao nyingine sijui ziko sampuli gani. Yani mathalan kama mimi sasa ya na mamangu hayui alfu b wala ABCD. Mimi nimesoma alhamdulillah, nimekuwa mwerevu. Huu werevu hauondoshi stage ya umama na ujana. Hizi tu hizi watu sawa sana. Kama mtu mimi kwa educated sasa bado tu mama ataka kuni inshallah na uwe profesa. Na mamako awe hayui hata kuandika harufu moja. Lakini kumbuka shekhe, ile huduma ambayo amekupa katika kipindi ambacho kwamba wewe una profesa wako na wanachuoni wako na utajiri wako na zote hizo zilikuwa haziwezi kukusaidia wala alikuwa haziko kamwe. Wakati umenifungiza, lakini ngoja niwape kisa kina ibra ndani. Kuna kijana alikuwa akimpenda sana mamake, akimpenda hadi ya kumpenda, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimfungulia maisha yake, akafanikiwa, akawa ni mtu ana uwezo, ana kila kitu. Siku moja akawa humwendea mamake akimtirira, akimwambia, mama, nataka uniambie nikufanyie kitu chochote utakacho, chochote niambia utakacho, nikujengee palace, nikufanyie nini ili nikulipe kazi yako. Mamake akimwambia, huwezi mwanangu, huwezi kunilipa, hata ukawa hizo zote ulizonazo ukaniandikia mimi hazilipi. Akamwambia, mama, naweza. Akamtiriri mamake siku hiyo akamwambia, sawa mwanangu, mimi nataka uniundie jahazi mzuri kama zile jahazi za siku hizi za tourist, zile ndani ni hoteli ni nini, utengezee jahazi mzuri, kisha unitukue kwenye jaula moya, tutembee kwa muda wa mwezi mmoja, kisha nirudi. Basi kisha kunifanyia hili umenilipa kila kitu. Hilo tu mama, hilo ya tajiri aweza kufanya lolote. Katengezwa majahazi, kukaajirishwa mabaharia na nini, kukatiwa kila kitu ndani ya jahazi. Mama akatukuliwa kama bibi harusi ndio kutembezwa. Mama akiingia kwenye jahazi, Keto akazungumza, yeye hujaribu kumpa kila kitu. Yule mama akaanza akamwambia, mwanangu, akawa yuamuuliza kila kitu kilioko katika ile jahazi. Hii ni nini? Amwambia mama, huu ni mongoti. Hii ni nini? Hii ni foromani. Hii ni nini? Hii ni nanga. Hii ni nini? Aisabu mpaka amaliza. Akimaliza mwambia asante. Uketi, baada ya muda huanza tena ule mama. Muuliza, mwanangu, hii ni nini? Unamwambia huu ni mongoti, huu foromani. Kenda mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, yule bwana ameshoba, ah, mama bwana, handa kukujibu. Hayo kwa hayo. Akamwambia basi simamisha jahazi, nirudisha, huwezi kunijibu. Wewe ulipokuwa kijana umeniuliza mara ngapi kitu hiko hiko? Kinaambia mama, hii nini? Kikwambia iko ni fulani. Ukipita muda umesahau, umeniuliza na sikukupigia kitunu hata mara moja. Sitaki kukuhisabia ulipokuwa mgonjwa, nikikesha nikinini. La, masala ya suala na jawabu tu, wewe umeshindwa kuyatekeleza. Hizi ni zitu wataka watu wazingatie sana, na ni hatari katika maisha. Hakuna madhambi, hakuna madhambi. Haya ni masala yamethubutu katika riwayat ambayo hayangoji akhira, hayangoji akhira. Malipo yake huja hapa hapa duniani, yamehesabiwa ni mingi, lakini moya ni masala ya kuwaudhi wazazi.
Hakuna kungojewa jahannam. Jahannam hesabu yake mbali, lakini mtu hatoki duniani isipokuwa atapata malipo. Hii ni masala taka watu watukue hadhari sana katika neema. Masala ya pili ni masala ya mizani. Tumeona katika hizi aya au katika neema saba, Mwenyezi Mungu ametilia mkazo sana masala ya mipango na nidhamu na kanuni. Ash-shamsu wal-qamaru bihusban. Ukija katika aya nyingine, was-samaa rafa'aha wa wada'a al-mizan. Na maisha yote yako hivi. Leo tafuta msomi, si lazima daktari, mtu tu amesoma biology vizuri, amesoma mwili wa mwanadamu, akueleze ziungo zilioko ndani ya mwili wa mwanadamu, akueleze ile khalaya, zile cells na zipimo zinazoundiwa, percentage zinazoundiwa katika zile element zinazounda ile cell, na lao itazidi kipimo. Hapa sijui hatuzungumzi masala ya kilo, tunazungumza ni zipimo zidogo sana, kama hiyo teknolojia wamezoitoa sasa wanaoita nano technology baada ya digital, ni zipimo zidogo sana, zidogo, zina kazi kubwa. Leo wazungumza katika nano technology, wataiunda gari, gari ile wewe peke yako waweza kuiinua barabarani ukaisongesha itakavyokuwa pesi ndogo, lakini gari ile ile ambao waweza kuiinua wewe ukaiondosha ukaipeka mbee, yabeba tani ambazo lori isoweza kusukumwa na watu 100 haibebi. Haya ndio mambo ya Mungu katika maumbile yaliyoko katika mwanadamu, zitu zidogo zidogo sana, lakini uangalie zile hisabu, na lau kutatoka mipangilio kutakuwa hali gani? Munyu, chuma, sijui sukari iliyoko katika mwili, kila kipimo cha takikana hiki, ikizidi kumeharibika. Na hii ndio katika maisha yetu, ndio katika jamii yetu. Kila kitu chahitajika na kila kitu kina kipimo chake. Na kwa kadri jamii itakavyokuweza kuhifadhi nidhamu hii, alla tatghaw fil mizan, ndipo mahali watakapokuweza kufaulu. Na ndipo Mwenyezi Mungu, Imamu Ali ana maneno mingi hapa, Allah Allah fi nadhmi umurikum au wahasibu anfusakum qabla an tuhasabu wazinuha qabla an tuzanu, zisabuni nafsi zenu kabla hamuhesabiwa, zipimeni kabla hamujapimwa. Maana kupima ni kila mmoja awe mkweli na nafsi yake. Leo tutazungumza nidhamu, utasikia alhamdulillah, ukaenda ukihudhuria mitingi sijui semina, utaona simandi ya Sayyida Zainab alayha salam, tatakallamuna bikalami siddiqin, utasikia uzungumza maneno ya mitumi, lakini zitendo za Firauni. Kuta kila mtu leo utaka nidhamu, sijui utaka mipangilio, sijui kina fulani wana mipangilio, lakini kila mmoja individual ndani ya maisha yake ya nyumbani kwake hana nidhamu. Na mambo sharti tuwe saraha. Individual, kibinafsi, mtu yeye hana nidhamu ya kuamka, hana nidhamu ya kulala, hana nidhamu ya kupanga. Amepita kwenye baraza, upigwa domo, utaketi apigwe domo, upigwa, kisha tukatizia huishi alamul khayal, huishi katika ulimwengu wa ndoto. Tunataka kupanga nidhamu. Nidhamu yaanza mimi na wewe, haianzi kwenye kuundwa wala kwenye makaratasi, yaanza. Tukua mfano tu leo, wenzetu wanaotushinda hao wako serious na maisha. Mimi nimetoa mifano hii. Wewe nenda pale Mkunguni, tembea usikize, ikurubishe na wanawake wale wauzanyao pale, wasikize huzungumza nini? Huzungumza nshono? Huzungumza yana alikwenda harusini ukapikwa biriani gani? Basikize huzungumza nini? Wale hawana organization, hawana Amerika huwasaidia, ni individual kila mmoja.
Kila mmoja huzungumza atalieta una tikiti, una kabichi lake limesaki kule, atalieta vipi aliuze, una mali yake ataileta vipi, una bajeti yake ataipanga vipi. Kisha ndo kwenye zigaro zetu wasikize watu zungumza nini, uangalie uchumi unavyoharibiwa. Kisha utasikia watu kwambia lakini wale wanazama huwasaidia wana nini. Hakuna chochote, ni pale wewe utakapokuamua na mimi niamue. Tupange maisha yetu ndani ya majumba yetu, tuwe organized. Ni wangapi leo wapanga nidhamu za vijana zao katika kuswali na katika kusoma na katika kunini? Tufanyeni istiqra. Nani anajua sasa kijana chake yeye ameswali ama hakuswali, huamka saa ngapi, hulala saa ngapi, huingia saa ngapi, nini? Sha community kama itapanga masala ya mapinduzi, sijui masala ya nini? Tutajidanganya. Hasibu mpaka kwanza sisi wenyewe, kila mmoja awe serious pale alipo yeye. Wakati umenipita, lakini maneno muhimu alikuwa nataka niwaambie. Tawapa mfano leo katika mambo niliyokwenda kuyaona. Leo wamkuta mtu muballigh. Mawini kwa wenzangu walimu na wanafunzi, nitaka risala muhimu sana muisikize hii. Leo kumekuya, ukitaka kuwa ni mtu umeendelea mpaka uwe kunena kizungu. Leo kila shekhe akiweza kunena demokrasia, civilization, akiweza kunena maneno haya kwenye mimbari, ndio huwa ameendelea zaidi. Fil muqabil, aya za Qur'ani kwenye mswahafu hawezi kusoma. Leo mubalighina wanaokuja na uwezo kuambia mtu sijui atoka kadhaa kusoma miaka 10, huyu sijui atoka wapi kusoma miaka 10, kapa mswahafu asoma aya aipinda pinda. Wewe ikhtisasi yako ni ya dini kabla huyanena kizungu. Wewe ikhtisasi yako ni nani? Ni shekhe. Kwanza siko dhidi, nafahamu vizuri sana. Mimi naunga mkono shekhe awe muthaqaf, awe asri, ajue zama zake. Ndivyo madhhabi ya Ahli albayt. Sio Imam Sadiq asema alalimu bizamanihi la talbisu alayhi au la tahjumu alayhi lawabis. Lakini kwanza katika ikhtisasi yako kita, jua kile chako, kisha jifundishe cha wenzako. Ndio ile rahimallahu abdan dhamma ilma nasi ila ilmihi. Leo hatari iliyoko ndugu zangu, akthar ya mashekhe Qur'ani hawaipati. Hawa waamkuliwa wameendelea, hawa waambiwao leo kwamba wameamka na wako zaidi, wale wa nyuma walikuwa wamefanya nini? Wamelala. Masail sharia ukimtia apotea. Tuko kwenye congress ya dola 10, umeitwa mubalighina, kila inukao kuneno sisi huina mishazito. Amekuya mmoja amepoa kufungua iftitahi ya hafla, amepoa na mswahafu, shina mswahafu anenao sio aliyoandikwa. Kisha tuketizie mimi huangalia tu hujadiliwa, sijui kwa taka kupangwa, sijui kusimamishwa Jamhuri ya Islamia, sijui kupangwa nini. Ila aina tadhhabun? Hauza ziko wapi? Dauri ya hauza imepoa nini? Waqi'an kuna hatari ya kabili mbele, hatari kubwa sana ikiwa sampuli ni hizi. Alhamdulillah, tutanena kizungu kwa uzuri, tutafanya nini, lakini kitu ambacho watu takawajue ni kwamba mashekhe wanaoinukia ni la yuhmadu uqba. Kwa hivyo hii ni katika hizo nidhamu, kila kiungo kiwe na nafasi yake na kila mtu awe na mahala pake. Kweli twahitaji madaktari, kweli twahitaji mawakili, lakini pia twahitaji na mashekhe. Na wakili na daktari, daktari atatutibu lakini hatuongozi kwenye dini. Wakili atatusaidia kwenye mambo ya kesi, lakini hatuongozi kwenye dini. Kwenye dini atakayekutuongoza ni nani? Ni shekhe. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yo.
Wakati umekwenda sana. Kuna swala?